Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutapita tumekutana kupitia nafasi zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na TEAM ZARI. TEAM ZARI bana, wameweza kuchukia kwelikweli baada ya kuona mwanadada Hamisa Mobetto siku ya jana aliweza kusifiwa na Konde Boy, aliweza kusifiwa na Harmonize kwamba ni mwanamke mrembo sana lakini haongelewi. Yaani ni mwanamke ambaye ni mzuri, lakini pia Hamisa ni mtu ambaye uzuri wake sio mtu wa show off, ni star mkubwa sana, ni mtu ambaye ana followers wengi, ni mtu ambaye anajulikana sana, lakini watu hawamzungumzii Hamisa Mobetto kwa sababu ye mwenyewe hapendi mambo za kukaa na au kujipendekeza au kujionyesha kwa watu kwamba mimi ni bora, watu wamjue kwamba yeye ni bora. Hapana, Hamisa ametulia, hataki mbambamba, Hamisa hataki shobo. Hamisa ni mzuri lakini ni mtu ambaye si wa drama sana kivile. Hamisa Mobetto aliweza kusifiwa siku ya jana na Konde Boy baada ya Konde Boy kuwa ameposti video ya Hamisa Mobetto ambayo ilimuonyesha Hamisa alikuwa zake kule China akiwa ameenda club kidogo kuweza kupata burudani moja mbili tatu hivi, na Hamisa Mobetto akiwa anaenjoy ngoma ya Single Again. Mwamba Harmonize akabidi amsifie. Yeye alichokisema kwamba kikweli wewe ni mwanamke ambaye ni mzuri sana, lakini pia ni watu hawatambui uzuri wako. Wewe ni mosti mwanamke, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wana followers wengi zaidi ya milioni 10 hapa Tanzania. Lakini sijawahi kuona mwanaume yoyote akikulilia wewe, licha kuwa ni mzuri sana, licha kuwa ni mrembo sana. Sijawahi kuona mwanaume akilia juu yako. Asi kwamba siku zote watu wanalia, wanalilia kwenye vitu vya kipuzi kwa wanawake ambao sio hata wazuri, lakini wewe ni mwanamke mzuri, lakini hakuna hata mmoja ambaye yuko proud juu yako. Basi kwamba wanamficha ficha sana Hamisa wetu. Proud of you Hamisa, nakupenda sana. I know wewe haupo tayari kwa ajili ya so kwamba I know you are not ready to have najua hauko tayari kuwa na mtu yeyote kwa sasa hivi cause unataka kuwa single na ni kitu kizuri sana. Sasa kwamba ukimtoa Konde Boy, lakini naamini kabisa wewe ni mwanamke ambaye unaweza kuwa na mtu mwingine yeyote. Nakupenda sana Hamisa wangu. Wewe ni mtu ambaye huongelewi lakini ni mzuri sana. Ni mmoja wa warembo wanaodharauliwa Bongo, hakuna anayejisifu kuhusu yeye. Wanamficha sana, watu wanamficha ficha Hamisa Mobetto. Sasa TEAM ZARI bana, baada ya kusikia huo ujumbe Hamisa akisifiwa kiasi hicho, wao wakachukia. Kama tunavyojua ni watu ambao hawampendi Hamisa, hawapendi pia kuona Hamisa Mobetto anapewa sifa ambazo wangepewa mastaa wengine. Yaani wenyewe wakiona Hamisa ana sifa kiasi hicho wanajisikia mbona kama vile unataka kutupeleka sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo unamsifia Hamisa kabisa kwamba ni mzuri, ni mwanamke ambaye anastahili kusifiwa, anastahili kupendwa, wakakataa. Huyu akaja mwambia kwamba TEAM ZARI akaja sema kwamba huyu ni mdangaji wa taifa, anafichwa kwa sababu ni mdangaji wa taifa. Wasa kwamba sijui nini cha kusema, lakini huyu mwanamke hapana chochote. Wewe kama unamsifia Harmonize, msifie. Huyu ni shetani, ndio maana anafichwa kila kukicha. Nasema no man crying for her. Nani wa kumlilia huyu mwanamke? Mwanamke mchawi, mwanamke muwanga. Alafu nasema eti aliliwe. Aliliwe na nani? Kwa kipi hasa? Wewe umepotea, na kama unampenda ni wewe peke yako, lakini watu hawako proud naye kwa sababu ni mchawi. Wasema kiki sasa inatafutwa kwa kasi. Harmonize anatafuta kiki kupitia Hamisa Mobetto, anatafuta kiki kwa kasi kweli kweli. Lakini sisi tunabidi tuvunge kama vile hatujui kinachoendelea. Kwa watu wanasema kwamba Harmonize anaweza kuwa anatumia hiyo kiki kwa ajili ya kutuendesha muziki wake, kwa sababu unajua tunamfahamu Konde Boy ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuzungumzia au kutengeneza attention, kufanya vitu kama hivi ili aweze kuzungumziwa. Kwa hiyo hapa naamini kwamba haya yote anayofanya Konde Boy ni kwa ajili ya kukuza muziki wake, ni kwa ajili ya kutafuta kuzungumziwa, lakini hana chochote ambacho anakimaanisha kwamba Wema Sepetu, Hamisa Mobetto ni peace kali, na watu takiwa wawe proud now. Wasema Hamisa is always one of the Lord with her. I don't want to mention, she deserve Anastahili kwa kweli, ni mzuri pia. Mimi naungana na Konde Boy, hata kama watu wanampinga wengi, ila Hamisa ni mzuri, halafu hana mambo mengi, hana shobo kabisa. Wasa kwamba hiyo ndio nyota yake ya kufichwa na ataishia hayo hayo maisha, ataishi maisha hayo hayo milele. Yaani yeye nyota yake ni kufichwa, hakuna mtu yeyote ambaye yuko proud naye, hakuna mtu yeyote ambaye anajivunia kwamba mimi nina mwanamke anaitwa Hamisa Mobetto. Mara nyingi wote wanakuwa wanamkataa, wanamficha tu hivyo hivyo. Wasema huyu naye ameanza mambo yake ya kijinga. Wasema kwamba guys, Visti Lokole page, nendeni mkaone kule Juma Lokole alichokiandika. Ameandika mambo mengi kuhusiana na huyu mwanamke. Kumbe hana mahusiano na Ally Kamwe. Mahusiano yake yupo na bosi wa Ally Kamwe. Nendeni mkasome kule mkajionee na nyie. Wanasema kwamba hakuna wa kumexpose hata siku moja. Usitegemee Hamisa atapata mwanaume ambaye atakuwa proud naye, atampost kwenye page yake ya Instagram au kumtangaza kwamba Hamisa ni mpenzi wangu. Wote watakuwa wanamficha tu hivyo hivyo mpaka mwisho wa dahari, kwamba yeye atakuwa ni wa kufichwa fichwa tu hivyo hivyo. Hakuna yeyote ambaye atakuja awe proud na kusema kwamba Hamisa ni pisi yangu, Hamisa ni mwanamke wangu. Wote watakuwa wanamficha hivyo hivyo mpaka mwisho wa Hamisa Mobetto utakapofika, lakini hakuna hata mmoja atakayejitokeza kuwa proud na kujisifia kwamba nina mwanamke anaitwa Hamisa Mobetto. Hayo ni mawazo na fikra za watu wakiamini kwamba mambo yatakuwa ndo hivyo maisha ya yote ya Hamisa Mobetto, kwamba Hamisa hana nyota, hana bahati ya kupata mwanaume ambaye atakuwa proud naye, atakuwa anajivunia kwamba mimi ni mpenzi au mimi ni mpenzi wake na Hamisa Mobetto. Hakuna hata moja wa kujivunia hata siku na moja. Sijui kama ni kweli, mimi sitaki kujua, lakini huenda siku moja akaja akafunga ndoa kubwa, akaja akafunga ndoa ya hatari. Lakini watu ndio hivyo wanaamini kwamba hana nyota hiyo, hana nyota hiyo hata siku moja ya kuwa proud. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo na kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unaigusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo kila siku kila wakati sisi tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye ndapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa more info nyingi nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zetu ambazo sisi kila siku lazima tupite nazo.